Hizi picha ambazo zinaonekana hapa kuanzia picha ya kwanza mpaka ya sita, unayemtazama sio Cardi B, sio Beyonce au Lady Gaga. Huyu ni Zuchu, msanii wa muziki kutoka Bongo ambaye siku ya jana ameandika historia na kutengeneza headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Jana alipata nafasi ya kuperform kwenye kilele cha siku ya wananchi. Nitakuonyesha tu baadhi ya matukio namna ambavyo show zake zilikuwa. Jana bwana amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika na msanii yoyote wa kike Afrika Mashariki kwenye matamasha ya mpira. Kwanza niliona ni kama meneja wake yule Kim Kiando alikuwa anasema kwamba inawezekana Zuchu akawa ni msanii aliyelipwa pesa nyingi zaidi kwenye haya matamasha ya mpira kuliko msanii yoyote ambaye amewahi kufanya naye kazi, kutokana na kitu ambacho alikifanya kwenye hiyo stage. Sasa nitakupitisha tu kwenye baadhi ya matukio na ubunifu ambao aliufanya. Kwanza kitu ambacho kimenivutia, hakuwa na uoga, lakini pia alijiandaa. Kuna moja kati ya video ambayo niliiona alisema kwamba hakulala kabisa kwa ajili tu ya kuiandaa show hii ya siku ya mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo performance yake ilikuwa kidogo kwenye huo uwanja Mkapa.
Hizo raha zako, moyo wangu mali yako. Dedication kwa mpenzi wangu. Nenda kamwambie jinsi navyopenda mimi.
So hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia kuhusiana na show ambayo alifanya. Najua hapo kuna zaidi ya watu 60,000. Kitu ambacho alikifanya, setup ambayo aliiweka hapo kwenye jukwaa na rangi za timu ya wananchi ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho kinavutia machoni, huchoki kukitazama. Lakini ukiachana na hili tukio, tukio lingine ambalo liliwaacha watu midomo wazi, na hiki kitu kwa wapenzi wa muziki na burudani inawezekana kama wamewahi kukiona, kimewahi kufanyika kwenye zile show za Halftime Super Bowl, amewahi kufanya Kendrick Lamar kitu kama hichi. So Zuchu ni kama alikuja kufanya kwa namna ya tofauti, sijawahi kuona kitu kama hichi Bongo ikitokea. So hapa pia Zuchu alifanya kitu ambacho hatujakizoea kabisa kukifanya. Yaani kuna namna Zuchu alikuwa serious sana na hii show, na pesa ambayo alilipwa alitendea haki kweli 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 yani. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kwa upande wa performance hiyo hapo. Lakini pia ukiachana tu na hizi style za kucheza na show ambazo alizifanya, alikuwa na mionekano tofauti, alibadilisha nguo kama mara mbili hivi. Hapa mara ya kwanza kabisa hivi alivyoingia, kwa sababu video ambayo ilikuwa inaonyesha ameingia, ngoja nikurudishe kwenye video ambayo ilikuwa inaonyesha anaingia uwanjani, ambapo alitoka kama lile kwenye ua, sijui kwenye yai ambalo lilionekana hapa. Huu ndio ulikuwa mtoko wake wa kwanza ambao nitakuonyesha, ambao ulikuwa unaonekana hapa. Ni kama nguo fulani hivi ina, unaweza ukasema kama ina laser sijui ndani yake, wanaita hivyo watu fashion. Inaonekana kama foil niseme, basi itakuwa ni lugha rahisi zaidi. Ilikuwa ni kali sana, unaweza kuona pia hata uwanja mzima wanaweza kumuona kutokana na aina hii ya mavazi, kwa sababu inaonekana sana. Hapa stylish wake alifanya kazi kubwa zaidi kuchagua aina hii ya vazi, kwa sababu ukiangalia linaweza likaonekana kwa ukubwa wowote ule, hata mtu akiwa mbali anaona kabisa kwamba msanii yule pale na Zuchu ni yule pale anaonekana. So utofauti wa kwanza ndo ambao niliuona hapo kwenye vazi. Lakini baadaye, baada ya kuendelea na shows, aliendelea na vazi hili hapa ambapo alikuwa ana perform sasa zile na band, ana perform nyimbo za kawaida, sio zile za vibe ambazo aliingia nazo. Alikuja akaongezea kama vazi hapa juu, of course ilikuwa ni kama gauni hivi ambalo limefungwa tu na akavaa kama na kofia huko juu, kama unaweza kuiona hapa kwa mbali, lakini inaonekana kofia yenye rangi ya njano ambayo ni rangi ya Yanga pia, na hiyo kama skirt, na akaendelea na nguo zake zile zile ambazo alikuwa nazo za kwanza. Lakini baadaye alikuja kuongeza nguo nyingine, ambapo hapa alikuwa na perform singeli, alikuja kuongeza dela kwa juu. Hapa alikuwa na perform na Voice kama ambavyo unaona hapa, nguo zake zilibaki zile zile, kaja kuongeza na kidela hapo kwa ajili ya performance ya singeli. Unajua singeli lazima uwe Kiswahili zaidi, kwa hiyo yale mavazi ya kistar zaidi ya Kinyamwezi kama aliweka kwa juu, then akawa na dela yake hapo kama ambavyo unaona. So ilikuwa ni noma sana, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa ana perform hii ngoma.
Nikwambie tatizo lao wabaya, halafu hawana timu.
So kama ambavyo unaona namna ambavyo aliua, lakini ukiangalia ukizingatia zaidi, jana Zuchu alipendeza sana na style yake ya nywele. By the way, nilipenda sijui lilikuwa ni wigi au ni nywele zake zilisukwa. Naona hili lilikuwa ni nywele zake zimesukwa. By the way, style ilikuwa ni noma sana, tofauti na style za nyuma ambazo nimewahi kuzungumzia pia hapa kuhusiana na style zake za nywele, namna ambavyo anakuwa anavaa. So jana bwana aliua na style yake ya nywele, lakini nitarudi tena kwenye picha yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa anaingia. Sasa hapa alikuwa kinyamwezi zaidi, unaweza kuona ni picha la kutisha, unasema hili picha ni picha fulani hivi, show imefanyika huko Marekani. So huu ndo ulikuwa muonekano wake, unaona hapo. Hapo ilikuwa ni sehemu ya mwisho anaimba performance yake ya Naringa, na hivi ndivyo ambavyo alivaa kama picha fulani hivi za kutisha, sio? Huu ulikuwa muonekano fulani hivi amazing kabisa, muonekano classic, muonekano wa kistar. Lakini kama uliliona hili tukio la nyimbo ya Naringa lilikuwa limevutia na lilipendeza zaidi. Sidhani kama kuna moment ambayo ilikuwa poa zaidi kama hii. Kama hujatazama inabidi utafute video utazame, kwa sababu hapa siwezi nikakuwekea hizo video kutokana na mambo ya copyright na vitu vingine pia. Lakini kitu cha kushangaza zaidi, Zuchu bwana hachoki. Jana amefanya show Yanga, leo zake ametoka yuko na Diamond, ameenda Zanzibar kufanya show huko kwa ajili ya CCM, show za campaign. Kama ambavyo unaona Zuchu anaendelea kuwa mrembo, anaendelea kupendeza sasa hivi, sio mchezo, yani ni noma sana. Na hapa alikuwa na Diamond, tutakao msikilize kidogo namna ambavyo Diamond alikuwa anazungumza hapo akiwa na mke wake mwenyewe.
Ndo kazi tunaipata hii, tusafiri na wake. Sasa tafanyaje? Mwanamke tena bila videographer. Na lisi mambo yako beka. Ndo kazi tunaipata hii, tusafiri na wake.
So unaweza kuona Zuchu anamsindikiza Diamond, of course Diamond anamsindikiza Zuchu kwenda kufanya show Zanzibar. Wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kuhafana. Kama unavyojua Zuchu ameshavuta mpunga hapo wa performance ya Yanga, so ana furaha, ana enjoy, au sio? Ukiangalia kwa namna ambavyo lifestyle ya Zuchu sasa hivi inaenda, ameanza kuwa kistar, ameanza kujipata. Hapa juzi tu katoka kufanya show ya Kenya kule Chan, leo hii kafanya show ya Yanga. So unaweza ukaona utofauti mkubwa sana kati yao, na hapa alikuwa na Doto Magari. Huu ndio ulikuwa ni usiku ambao alikuwa anaandaa usiku wa show. So ni utofauti mkubwa sana ambao tunauona kutoka kwa Bizura. Aendelee kufanya hivyo na mashabiki zake nadhani watakuwa wana enjoy sana. So hizi ni recap tu fupi za hayo matukio ambayo yatokea, nadhani tutakuwa umeenjoy sana kuyatazama.